Muhimu sana. Inapofika saa 2 kamili asubuhi unatumia 4A9. 4A9 inatokana, yani 4A9 inatumika na unga maalum. Tulijaribu kutafuta ni vitu gani vinavyoweza kutengeneza unga mzuri unaoweza kuleta tija ya kutosha baina ya 4A9 na unga husika. Kwa tukapata vitu hivyo, tukavitengeneza unga. Ule unga unaupika vizuri, unauiva vizuri, unauweka kwenye kikombe, unachukua dawa sasa ya 4A9 unaweka ndani ya unga husika au ndani ya uji husika, uji uliotokana na unga maalum. Unakoroga vizuri, inachanganyika vizuri, unatumia uji ule saa 2 kamili asubuhi. Dhamira yake ni nini? Dhamira yake ni kusaidia yale madini ya chuma na madini mengine yanayoongeza cells katika mwili wa mwanadamu, cells ziwe nyingi ili ziweze kusaidia mwili kuondokana na kile kilichovamia katika mwili wa mwanadamu baada ya kupokea taarifa au kukopi taarifa ambayo inaharibu utaratibu mzima wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo dawa husika ni 4A9. Kwa nini tumeipa jina la 4A9? 4 ni mtazamo wangu ni namna gani tutatengeneza dawa yenye uwezo wa kukabiliana ipasavyo na changamoto zinaonyong'onyesha mwili wa mwanadamu. Ndio maana tukaweka pale 4. Maana yake imesaidia kuongeza kinga inayofanya mwili wa mwanadamu ukue. Ndio maana tukaweka pale 4. Na hata ukitizama historia ya mwanadamu, mwanadamu anaondoka pumzi yake. Pumzi inavyoondoka joto.